Yeyote yule ambaye anamkumbatia, anamsaidia, anampa nguvu, anamnusuru, anachekelea mtu wa bid'a, mtu wa bid'a, mtu wa bid'a, mzushi, anatukana dini, anamtengulia heshima mtume wa Allah kwamba hajafikisha baadhi ya mambo, anaona yeye ni bora zaidi, ana tafsiri anavyotaka, alafu kuna tajiri pembeni,
Anamkumbatia, anatukana dini, alafu kuna tajiri pembeni ya ndio mdhamini.
ya ndio mdhamini wa bid'a, wa bid'a, anamtengulia heshima mtume wa Allah, anaziharibu haribu hadithi za Allah. Mtu anamkumbatia yule bwana sasa, safi safi sana, safi sana, anamtafutia vitu vipaza sauti vya kuweza kuongea na kuweza kushindana pengine na asalafia, watu wenye kumfuata mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ahlul jamaa, ahlus sunna wal jamaa, ahlus sunna wal jamaa. Bid'a ni kitu kibaya sana, ni kitu kibaya sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadithi sahihi, man ahdatha fi amrina hadha
Man ahdatha fi amrina hadha
ma laysa minhu fahuwa rad. Yeyote yule man yeyote, uwe ni ahlus sunna wal jamaa, lakini na wewe ukaamua kuzusha bid'a, basi ujue itakupata. Au uwe katika watu hizbia, watu ambao pengine wana mukhalafati sharia kisheria na mabid'a, itakupata, itakupata. Fahuwa raddi, jambo lako litarudishwa siku ya Kiyama. Ay mardudu yawm al-qiyama, mardudu yawm al-qiyama, litarudishwa siku ya Kiyama.
ay yawm al-qiyama,
Man awa muhdithan, yeyote mwenye kumkumbatia, kumsaidia saidia michango mbalimbali, anampa, anaenda vijijini, anapotosha watu, huyu laanahu Allah, Allah amemlaani, Allah amemlaani.